Wakati nasoma kitabu cha Expert Secret kilichoandikwa na Russell Brunson, kuna swali moja ambalo unaweza kukutana nalo katika peji ya 10 ya kitabu hiko, ambalo swali hilo aliulizwa Russell Brunson na watu. Swali hilo watu walimuuliza Russell Brunson kwamba ni vitu gani ambavyo vinamhitaji mtu aweze kufanya ili mwisho wa siku aweze kufanikiwa kifedha au aweze kupata fedha. Russell Brunson yeye aliweza kujibu kwamba kuna vitu vinne ambavyo mtu anahitaji kuwa navyo kusudi aweze kutengeneza fedha au aweze kupata fedha. Na vitu hivi sio kwamba ni vitu ambavyo ni watu wa Ulaya tu wanapaswa kufanya, hapana. Lakini hata wewe ambao unanisikiliza katika siku ya leo, ni vitu ambavyo ukivifanya au ukivizingatia katika maisha yako, ni vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kuvuta hela, ni vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kutengeneza fedha ambayo itakusaidia katika maisha yako. Russell Brunson yeye alijibu kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho mtu anapaswa kuweza kuzingatia kuwa nacho ili mwisho wa siku aweze kutengeneza fedha, ni lazima kwanza awe na ndoto, a dream. Ni lazima uweze kuwa na ndoto. Nikwambie kitu moja kwamba safari haiwezi kawa ni bora kama haina sehemu ambayo mtu utakaweza kufika. Safari yako haiwezi kanoga kama huna sehemu ambayo utakwenda. Kwa hiyo ili safari yako iweze kuwa ni nzuri na iweze kueleweka, ni lazima uweze kujua ni sehemu gani ambayo unaelekea. Kwa hiyo hata katika maisha yetu, ili uweze kufanikiwa kifedha, ni lazima uweze kuwa na ndoto ya kuweza kuitimiza ili mwisho wa siku uweze kuvuta fedha ambazo unazihitaji. Ni lazima uweze kujiuliza kwamba mimi ndoto yangu ni ipi? Na siku zote kama utakuwa makini, ndoto haiwezi kukupatia fedha kama haujagusa maisha ya watu wengine. Naomba nirudie hapa kwamba ndoto yote ile ambayo mtu unaitengeneza katika maisha yako haiwezi kupatia fedha kama haijagusa maisha ya watu wengine. Na napoongelea kuhusu kugusa maisha ya watu wengine, ina maana ni kutatua matatizo ambayo watu wanayo kwa namna moja ama nyingine. Angalia watu wote ambao wanakuambia leo hii kwamba, au angalia watu ambao wamefanikiwa kwa asilimia kubwa katika dunia yetu hii sasa hivi, kwamba watu hao ukiangalia mafanikio yao yamekuja kwa kuweza kuhakikisha kwamba ndoto zao zinagusa kuweza kutatua matatizo ambayo watu wanayo. Kwa hiyo kama Russell Brunson alisema kwamba kitu cha kwanza ambacho unataka kuwa nacho ili mwisho wa siku uweze kufanikiwa kifedha ni kwamba uwe na ndoto, ni kwamba ndoto yako ni lazima uweze kugusa kutatua matatizo ya watu. Sio ndoto ambayo ni wewe mwenyewe utaifurahia, ni wewe mwenyewe utasema kwamba una ndoto. Hapana. Mfano unasema kwamba nataka niwe mfanya biashara. Unataka kufanya biashara katika kutatua tatizo gani ambalo watu wanakumbana nalo? Nataka niweze kuwa mhamasishaji. Mhamasishaji, lakini unataka kuwa base katika uhamasishaji katika engo gani? Nataka kuwa mjasiriamali, mjasiriamali katika engo ipi ambayo itatatua tatizo na itatatua tatizo gani? Nataka kuwa mtu fulani. Ni lazima ndoto yako iweze kubezi kutatua jambo fulani katika maisha ya watu. Ni lazima ndoto yako iweze kuwa na mission na vision katika maisha yako. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho pia Russell Brunson anaweza kushirikisha katika kitabu chake cha Expert Secret. Lakini kitu cha pili akasema kwamba ni lazima mtu uweze kuwa na determination. Determination kwa tafsiri nyepesi ni kuendelea kufanya kitu fulani japokuwa unapitia changamoto ambazo zinaweza zikakuonesha kwamba jambo hili ni gumu kuweza kulifanikisha. Umeshatengeneza ndoto, lakini kitu cha pili ni kuwa na determination. Kwamba jambo ambalo umelianzisha na maono ambayo unaona katika ndoto ulikuwa nayo ni lazima uweze kuipigania licha kwamba unapitia katika changamoto. Uwe na courage, uwe na courage, uwe na hamasa, usikate tamaa kwamba uzidi kusonga mbele, uhakikishe kwamba ile ndoto uliokuwa nayo unaweza kuifanikisha katika maisha yako. Kitu hiki kitakusaidia mwisho wa siku uweze kutengeneza fedha, kwa sababu ukiwa na determination utahakikisha kwamba unafanya kazi licha kwamba unapitia changamoto kutatua matatizo ya watu. Na nikwambie siri moja kwamba unavyotatua matatizo ya watu ndivyo ambavyo unawashawishi wewe uweze kulipa. Na fedha watu wanakuwa nazo ili waweze kutatua changamoto ambazo wanazipitia, ili waweze kujipatia vitu ambavyo hawana katika maisha yao, ili waweze kutatua yale matatizo ambayo wanapitia katika maisha yao. Kwa hiyo kama ukija na utatuzi wa changamoto ambazo watu wanazipitia, ni lazima utatatua fedha walizokuwa nazo kuzipatia wewe. Na ukiona watu hawakupatii fedha waliokuwa nayo, ina maana hawajaona utatuzi ambao utawapatia katika matatizo waliokuwa nayo. Ndio maana nakwambia kwamba licha kuwa na ndoto, lazima uangalie ndoto yako imebeba utatuzi gani ndani yake. Kwa kitu cha pili, lazima uweze kuwa na determination licha ya kwamba unapitia changamoto au matatizo fulani katika kutimiza ndoto uliokuwa nayo. Lakini kitu cha pili ambacho utakaweza kukifanya ili mwisho wa siku uweze kutengeneza fedha katika maisha yako, ni lazima ujifunze. Sijui kama utakuwa unanielewa hapa.
Ni lazima ujifunze. Nikwambie kitu moja kwamba upatikanaji wa fedha siku zote unabadilika, na njia ambayo mtu ulitumia mwaka 90 hauwezi ukaitumia sasa hivi kuweza kupata fedha. Vitu vinabadilika, teknolojia inabadilika. Kuna vitu ambavyo unataka uweze kujifunza ili uweze uendane na wakati, ili mwisho wa siku uweze kutengeneza fedha. Kwa ukibaki katika muundo wa kizamani itakuwa ni ngumu mwisho wa siku kuweza kupata ile fedha au kuweza kutengeneza fedha kwa ujuzi uliokuwa nao au kwa taaluma uliokuwa nayo. Kwa sababu watu kwa sasa hivi wamebadilika. Mfano katika biashara, hawezi kutumia miaka ya nyuma, mbinu za miaka ya nyuma kuweza kutengeneza fedha kwa wakati wa sasa hivi. Watu kwa sasa hivi idadi kubwa sana watu wanapenda kuchukua au kufanya oda ya huduma ambayo wanahitaji au bidhaa ambayo wanahitaji katika mitandao ya kijamii. Kwa ni lazima uweze kujifunza jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kibiashara. Ni lazima ujifunze jinsi ya kuwa na, tunasema kwenye biashara kuna kwenye mambo ya mauzo tunasema kuna kitu kinaitwa inbound sales na outbound sales. Ni lazima uweze kujua jinsi ya kutengeneza ya kuvuta wateja kuja kufanya nao biashara katika kampuni yako kwa kupitia digital platform. Ni lazima ujue kwamba unapoenda mtaani kuongea na watu, kufanya prospecting na watu, ni lazima ujue ni namna gani unaweza kuongea na watu uweze kuwashawishi waweze kufanya biashara na wewe. Kwa ni lazima ujifunze uweze kuelewa kitu ambacho unakifanya vizuri. Ni lazima ujifunze uweze kuelewa namna gani unaweza kubadilika na kitu ambacho unakifanya ili uweze kuvuta fedha na watu. Kwa sababu matatizo kila siku sasa hivi yanaongezeka na yanabadilika pia. Kwa hiyo lazima uweze kuja na njia tofauti ambazo zitakufanya wewe utatue matatizo ya watu, vile vile watu waweze kupatia fedha walizokuwa nazo. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho unataka kukizingatia katika maisha yako. Kitu cha nne pia ambacho Russell Brunson anaweza kushirikisha katika kitabu chake cha Expert Secret ili mtu uweze kutengeneza fedha ni kwamba alisema ni lazima ujue jinsi ya kutumia kipaji au talanta uliokuwa nayo kwa usahihi. Nikwambie kitu moja kwamba kitu kingine ambacho kinavuta fedha, kinaweza kusaidia kuweza kutengeneza fedha katika maisha yako ni talanta uliokuwa nayo. Lakini idadi kubwa sana watu wanashindwa kuweza kunufaika kifedha na talanta walizokuwa nazo kwa sababu hawajui jinsi ya kuweza kuzitumia. Hawajui namna gani wanaweza kuongeza thamani katika talanta walizokuwa nazo. Na mwisho siku wanabaki tu kitu kwamba wenyewe wana vipaji lakini hawanufai kutengeneza fedha na vipaji walivyokuwa navyo. Nikwambie siri moja ya mtu ambaye wewe una kipaji ni kwamba ukitaka kunufaika na kipaji ulichokuwa nacho ni lazima ukitumie, sio kuwaza jinsi ya kuweza kukitumia. Ni lazima utoke ukitumie, ufanye makosa, ujifunze jinsi ya kukiboresha, kwa sababu kipaji chako hauwezi kukiboresha kwa kuogopa kufanya makosa. Kipaji chako unakiboresha kwa kukifanyia kazi na kufanya makosa na kujifunza ndani ya makosa ambayo unafanya katika kipaji ulichokuwa nacho. Ukifanya hivyo utanufaika na kipaji ulichokuwa nacho na mwisho siku utatengeneza fedha. Lakini mwisho siku ni lazima ujifunze ni namna gani kipaji chako unaweza kukitumia kibiashara. Ndio kitu cha msingi. Ni namna gani utajibrand kutokana na kipaji ulichokuwa nacho ili watu waweze kulipa. Ni namna gani utajibrand na kipaji ulichokuwa nacho ili mwisho wa siku watu waweze kuona uthamani ambao unahitaji katika maisha yao. Kwa ni vitu ambavyo unataka kujifunza. Kwa ndio maana point ya tatu nimekuambia kwamba ni lazima ujifunze. Kwa hata katika talanta uliokuwa nayo ili uweze kunufaika nayo ni lazima ujue jinsi ya kuitumia kwa usahihi ili mwisho wa siku uweze kunufaika nayo haswa kiuchumi au kifedha katika maisha yako. Na imani kwa vitu hivi vinne ambavyo nimeweza kushirikisha kutoka katika kitabu cha Expert Secret ambacho kimeandikwa na Russell Brunson, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza katika maisha yako ili mwisho wa siku uweze kutengeneza fedha ambayo unahitaji katika maisha yako. Ningependa kujua umejifunza kitu gani katika video hii, wa comment chini katika video hii. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana.